Katika safari yako ya wokovu kuna wakati ambapo ushawahi fika ambapo mlima ukawa mlima sana, ukazingatia pengine ama nirudi ama ni backslide. Ushawahi fika hapo?
Nimewahi fika. Can I shock you?
What happened?
Kuna wakati nilipitia mambo magumu machungu wakati nilipoteza wazazi wangu. Nikawa ni kama niliokoka, okay, vile niliokoka mwanzo wakawa wanatufundisha, unajua shetani akupendi because sasa umetoka kwa kingdom yako ingia ya Mungu, atakupiga vita. Na kweli vita ilikuja. Nikapoteza wazazi. So
Back to back ama wakati mmoja ama?
Like after one year or two, moja hivyo hivyo ta mwingine.
Mwingine. Salale.
Nikawa najiuliza, kwani huyu shetani anaweza kuwa anashinda aje Mungu? Mbona Mungu hajawalinda? Mbona na mimi nimejitolea, niko very dedicated. Mbona Mungu hajawalinda?
Na wakati huo pengine umekuwa ukiwaombea, ukiwaombea.
Sana sana. Unaambia mama ameaga, baba ameaga, mbona Mungu hajawalinda? Nikaona Mungu pengine sio real. Mimi nikaachana mambo ya kanisa.
Wa?
Nikaacha. Kasema fadhali basi tujue shetani tu ameshinda ni sawa. So nikajua kama Mungu akiwa amekuchapa, amekuwekea chapa, hauwezi toweka, yaani huwezi toroka.
Wewe ni wake.
We ni wake tu. Kwa sababu ningekuwa town nakutana na watu wananiambia, "Emma, go back to the altar, go back to where you belong." Unashangaa, kwani mnanijuaje? Kumbe Mungu kama hakuna tuma malaika, wewe huwezi kuescape. Nikajua kuna watu, alafu kuna kina Jona. Kuna wengine wanaweza fanya vile wanapenda kwa mahusiano yao na Mungu, sisi hatuwezi.
Leo Jona ametajika sana hapa. Brother Jona uko mbinguni.
Uokoke vizuri.
Ai, Eh, ala.
Jona, ati I give you the power to choose life and death. Mi naona kama ni kwa wengine, kuna wengine hatuna hiyo option.
Hata uende mbali kiasi gani.
It's either tunaenda Nineve ama utaingia ndani ya samaki upambane. So mimi nikawa najiambia, jamani, I don't think hapana, hujanitetea vizuri. Mi nimejidedicate, hujanitetea vizuri. Nikaachana nayo, lakini Mungu alikuwa ananiwinda, alikuwa ananiwinda, nikachoka, nikamwambia Baba, nimesurrender.
Unajuaje ya kuwinda?
So unapatana na watu wanakuambia rudi kwa madhabahu, unashindwa, unanijuaje? Wanaambia mimi na Mungu ananiambia nikwambie hivyo. Street random people hujawazungumzia. So nikajua kwamba kuna watu hawezi escape. Kina sisi hatuwezi escape. Maana yake tulikuwa na kazi yake. So leo naweza elewa. It was because of hii kazi yote. Jamani, nani angeifanya kama
Wimbo wako mpya unahusu nini?
Namwambia tu Mungu unastahili mala hapa. Na hapa inamaanisha ni ile sehemu pengine either una celebration ama una sorrow. Tuambia Mungu kwamba tukupimii siku zote, popote wewe unastahili. Hata kama napitia changamoto gani, wewe unastahili. Ni kumtukuza tu Mungu regardless of mali unaweza kuwa kwa maisha. Kwamba usichoke, usiaibike. Inaweza kuwa ni addiction, inaweza kuwa chochote kile.
Mara nyingi Emma, unaegemea sana upande wa R&B, gospel. Hii ndio role model wako kimziki ni nani?
Jamani, ni wengi. Ni wengi. Ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi.
Wake wa Afrika? Mmoja.
Afrika, yani najaribu kufikiria wajibu kwa kichwa, but there are a lot of them. Napenda that cool music, that worship music.
Upendi mbwembwe?
Naweza ila but then nikifanya live music utashangaa huyu mbaya ameimba kwa hizi jimbo hizo udanganyi. Ukiniona live utashtuka.
Utashangaa kama ndiye.
Because I can do all of them.
All right.
I'm a very good crusader in short.
Oh, all right.
Yeah.
Kazi yako ya huduma hii ya mziki inakupeleka namna gani kufikia sasa?
Nashukuru. Nashukuru maana anything good ambayo nimeipata kupitia hii huduma. Na kama kuna mali inaweza kuwa considered pa juu, huduma hii imenipeleka. So nitasema mimi nashukuru. Maisha yangu naishi sababu ya hii huduma. Unaelewa?
Kwani nyinyi catalog yenu ya mziki iko vipi? Yaani hivi Monday to Friday ama Monday to Monday, ukiamka asubuhi ni mziki.
Ndio hivyo. Of course kuna siku za kurest na iko hivi. Kuna siku za studio, kuna siku za kwenda kuhudumu, and then kuna siku za kuandika nyimbo. So it's a whole Yeah. Uandike nyimbo zako, pitie, upange. Unaweza kuwa na show zako ambazo unapanga mwenyewe za nyotafanya. So ni vile tu unaamka asubuhi unapanga siku yako, unakuja kufanya vitu vyako hivyo hivyo.
Of course kuna rest day ambao tunajifundisha.
Tumekuwa tukiona mtindo mpya wa wasanii wa Injili mara nyingi kwenda live sasa, live recording, na the pressure is real.
It is real.
Kama haujafanya live ni kama bado hujaanza yani. Wewe unapelekana vipi na hiyo?
Nzaambia mtu usiwe na pressure. Manake hii kazi tuliipata na tutaiacha. Kuna kina Jona, brother Jonathan tunamzungumzia. Alianza, kuna Yesu akaifanya, tuko na kuna kizazi kingine kitakuja, so you can't really sema utapishana nayo. So si lazima live ndo uwe ni kama unafanya kitu.
Yes. Tumeishi bila live.
However, naweza sema live ni nzuri kwako kama we ni worship leader, 'cause kuna mtu pia hana hiyo sauti. Unajua live ina kazi mengi. And then live inataka skills za hali ya juu. Because utapata mtu hata key haisikii vizuri. Please, we using'ang'ane na live, achana kwanza, jijenge jenge. Not because unaweza afford, so unafaa tu kufanya because it's expensive.
No.
So usiwe na pressure. Kabla live iwe tulikuwa tunaimba. So at your own pace. Mi kama kuna kitu huwa siwezi fanya kwa maisha yangu, Amani, mi huwa siendi na pressure. I do it at my own time.
Nimenotice hata sijasikia nyimbo zako za kolabo sijui ni mimi niko off ama
Uko tu sawa. Well, collab, wewe unajua kuna watu walifanya kolabo leo hata wasalimiane. Kolabo zina mambo.
Kama yapi?
Sitasema.
If you can agree kwa music, kwa harmony, kwa lyrics, ni nini hii kwa life ambayo huwezi kuagree?
Kuna vitu hawaelewani, pengine ajenda yenyu si moja. Cha pili, unajua kuna royalties za hizi vitu, mara nyingi ni hiyo royalties.
Oh, inakusanisha yale malipo yani.
Yes, hamjaelewana tukifanya kolabo hii, mi na benefit kivipi? Na mara nyingi wasanii wanaenda hiyo, especially wa gospel. Wataenda tu yani sisi ni Wakristo.
Bila contract, bila agreement.
Ndo hivyo, kisha, you know, yeah, haina contract yote, hakuna agreement yote. So mwisho wa siku najikuta ala, mbona na trend na hiyo wimbo anapata unachezwa, ni sababu uja make straight.
Umechezwa.
So mimi wanasema aje, kana mtu elewaneni, tunaifanya sawa. So who is paying for it now? Royalties zinakujaje? Because hata nilipe kose kulipa, jamani, kuna voice yangu, kuna image yangu, kuna influence yangu. So lazima iweze kuni, so nasema just know how to monetize. Kuna mtu unaweza lipa gharama naye hapo mbele akugeuke, si one case or three or four, numerous. Mi naonaje, jipange kivyako na naye pia, you attract your kind.
You attract your kind.
Nikitaka yule ambao amejipanga, itabidi nijipange mimi, na si kama ati nasema hivyo ndo tunaotea hela zake, eh eh. Just in case alemewe, naweza come through. Like yani mimi sitaki ule mwanamke mwenye anangoja mpaka pesa ya kiberiti. I'm not that type.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Lakini lazima niwe na kitu na yeye naye akuwe na kitu.
Kwa hivyo kulingana na Emma, ishara mzuri ya ndoa ni kakitu.
Kakitu in the sense that kuwa na, yani kuwa na mapato, kuwa na kazi, kuwa mali tunaweza ikiumana tunaweza toa pesa because kuna bila tunasema sisi tuko na true love.
Kuwa na mapato.
Tutalipa bills na true love ngumu.
Ah, love muhimu. Ah, nasema ishara ni hela, ishara ni kakazi, ishara ni mapato.